Sikiliza wimbo wa Kinyakyusa unavyoimbwa na parishi hii ya Edeni mpya. Twende mama, tusikilizishe kidogo. Tangwininga kumyako wentuli wangu egwe engako nyepukira angu bukaga kugu naloli engwiteka engwiteka Yesu afwilile ebwi loba yake yaipyana Mungu foneraga. Ni parishi yetu ya mpya ambayo inaitwa parishi ya Edeni ya Kekam. Lakini namshukuru Mungu kwamba wako kwenye ujenzi ambao sasa wameshanunua mbao hapa karibia 700, lakini pia tunaona lipo katika staili hiyo, wameweka na umeme. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba wamepokea vizuri na leo ni parishi mpya imeanza hapa. Lakini basi hebu ngoja uzungumze na Wakristo wachache walioko mahali hapa. Mama, karibu amejitambulishe jina lako.
Mimi naitwa Saida Nyigulile Mwipopo, ni mzaliwa wa Makwale hapa hapa, ndio wazee wa kanisa wa Makwale.
Okay. Mama, unaipokeaje pali eneo lenu hili kuwa parish?
Nalipokea kwa shukrani kwa Mungu. Asante kwa kutupa neema.
Amen. Kuna Mkristo mwingine hapa, hebu usikilize atakachokuambia. Mama, karibu, jitambulishe jina lako.
Mimi kwa majina naitwa Atukile Ngosi. Mimi ni mwenyekiti wa ujenzi. Vile vile ni mzuru mama.
Okay.
Karibu mkuu wa jimbo Makwale tu parishi ya Eden.
Ehe, unalipokeaje eneo lenu kuwa parishi?
Nalipokea kwa furaha sana. Mungu atusaidie liendelee kukua, ila tunapambana na ujenzi.
Aha. Ujenzi wenu vipi? Umegharimu karibia shilingi ngapi?
Ujenzi umegharimia, sijapiga mahesabu, milioni 12 kwa ajili ya mabati tu.
Na mabati mmeshanunua?
Mabati tayari tumeshanunua bandulo 13.
Okay, na mbao?
Mbao zipo, mbao zitakiwa mbao 100, hizi 2x4 zitakiwa mbao 900.
900.
2x6 mbao 260.
Na zote mnazo?
2x4 tayari zimekamilika, ila 2x6 bado mbao 40.
Okay.
Tuna mbao kwenye 163.
Na wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ujenzi?
Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ujenzi.
Okay. Basi wapendwa wa Bwana, mnaona kama nilivyokuambia hapa, mabati yalishanunuliwa ambayo yamegharimu milioni 12, lakini pia na mbao hizo za 2x4 na mambo mengineyo ya kiufundi. Tunamshukuru Mungu kwamba watoto wa Mungu wanampenda Bwana, na katika eneo hili tunaendelea kumwona Mungu kwa namna ya tofauti ambayo Mungu ameendelea kuwapa neema na kuwatunza katika staili ya namna hii. Basi muendelee kuwaombea watumishi wa Mungu ili injili yao iendelee kutukuka katika maeneo tofauti tofauti na mazingira yao mahali hapa. Yesu Kristo akutunze, tukiendelea kuombea wenzetu wa parishi mpya katika jimbo la Kyela, parishi ya Edeni. Yesu awabariki sana. Amen.